Mimi nataka niwahakikishie, si kazi Riggy G yako area. Mimi nataka niwaambie hivi, si tulimaliza uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8? Ama si mulipiga kura ya MCA na ya mbunge na senator na governor na women rep pamoja na kura ya rais? Nyinyi mlipiga kura ya rais ama hamkupiga? Iliisha ama ilibaki? Si iliisha tarehe 9 mwezi wa 8? Sasa hawa majamaa bado wanatuuliza nini? Mimi nataka niwaeleze wale marafiki zetu, my friends, mambo ya uchaguzi iliisha. Maneno ya kuletea sisi wananchi wa Kenya vita, kuwapiganisha, kuwaletea fujo, kuharibu mali yao, hiyo kwa sababu mimi nimechaguliwa kama rais wa Kenya na niko na kibali ya kutetea haki ya kila Mkenya na niko na ruhusa ya katiba ya kuhakikisha kwamba mali na maisha ya kila mwananchi inalindwa. Sitaruhusu mtu yeyote kuharibu mali ya wananchi, kuharibu biashara ya wananchi, kulete fujo, kulete vita katika taifa letu la Kenya kwa mambo ambayo hayaeleweki. Mimi nataka niwaeleze hawa majamaa, enough is enough. We cannot allow anybody, irrespective of whatever issues they are chasing, to cause violence, to cause chaos, to destroy property, to destroy people's business on account of them wanting selfish issues. We have agreed, let us go to parliament, tumalizane na viongozi kule bunge. Wachaneni na wananchi wa Kenya. Wachana na biashara ya kina mama mboga. Wachana na biashara ya watu wadogo. Nyinyi mko na biashara zenu na hakuna imeharibiwa barabarani. Nyinyi endeni tuongee kule bunge. Kama hamtaki tuongee kule bunge, mjipange. Ama namna gani? Tunaelewana jameni? Watu wasilete mchezo bwana. Hii mchezo imetosha. Hii mchezo imetosha. Hii mchezo imetosha. Enough is enough. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Si wao ndio walikuwa wanaendesha serikali? Si wao ndio walikuwa na system na deep state na hiyo ingine? Sasa saa hii wanatuuliza kitu gani? Wawache mchezo bwana. No. Hapana. Na kiburi na madharau mtawacha. Sijui kama tunaelewana. Ati wananidharau, ati wanasema ati mimi ni hivi hivi. Mtajua hamjui. Sijui kama tunaelewana. Mimi ni mtu muungwana. I am ready to talk with fellow leaders. But if you are not ready to engage me in positive conversation, you want to cause chaos, you want to use blackmail, you want to use threats, my friends, you cannot threaten us. I want to tell you. Sijui kama tumekubaliana. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Mimi nauliza nyinyi watu wa Bomet, mnajua mahali saba iko? Mnajua mahali saba iko? Sasa wewe unakuja kuuliza mwananchi wa kawaida mambo ya saba, huyu mwananchi atajua saba ilikuwa wapi? Na wewe ulikuwa wapi wakati saba ilikuwa inazungumziwa kule katika Supreme Court? Saa hii mnakuja kutuletea mambo ya ujinga. No, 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 no. Hapana, hiyo imetosha. Sijui kama tunaelewana watu wa Bomet. Nyinyi, mimi nauliza nyinyi, mnataka tufanye maendeleo ama mnataka turudi kwa maandamano? Tufanye maendeleo? Hebu nione wala anasema tufanye maendeleo. Asanteni sana. Mnataka kusikia Riggy G? Wapi nduru ya Deputy President ya Republic of Kenya, Bwana Riggy G?
Hii ni Bomet.